Jina langu naitwa Hatibu MJANAWE Arafa, mzaliwa wa Maziwa Ng'ombe, ni mfugaji wa uchunga wa ng'ombe na kuku. Lakini hapa nilikuwa na wanangu ndio ambao kwa wanashughulikia, mimi nilikuwa kazini kwengine, waliniambia kama waliposha majani. Lakini mimi huko nyuma na watu ambao kwa wamenifuata kuhusu habari za mifugo yangu mimi, waliniambia kazi mbili, moja ni lazima itakuacha. Na hujuma hapa sipa kwanza, lazima niwe moga. Lazima niwe moga, na mimi nimekuwa moga kwa sababu nilikuwa na kuku wangu vile vile walikuwa wafuatwa wakaenda wakamwagiwa sumu wakauliwa. Kwa hiyo na mimi ni lazima niwe moga, niseme hawa jamaa wamenifuatilia kwa habari ya kuwa mimi nimegeuka upande. Wamehakikisha na mimi wamenigeuza. Nimekuwa nkavu, lakini na mimi wadau nataka waniangalie na mimi katika hali yangu nishaufika, kwa sababu mimi saizi mifugo yangu yamesambaratika. Kwa hiyo mheshimiwa, nataka na mimi uniangalie kwa sababu wenzangu washanigeukia. Hii mimi siwezi kusema kwa sababu ni majani. Si mfugo wa huu tu, mifugo yote ambao kwa na kuku wangu ukifika mashamba pale waenda wabwagiwa madawa, pengine hata nikifika ndio okota tu. Kwa hiyo na mimi niliambiwa lazima nitafanyiwa. Sisi wenzetu tunapogauka wengine wametugeukia kwa mbinu yoyote wanaotaka wao. Hawajajaliwa ni Mungu tu wengine. Lakini hili ndilo tishio lao. Kwa hiyo mimi naomba waheshimiwa wadau, waheshimiwa viongozi wetu, watuangalie kama vipi vijana wametuangalia kihujuma.